Irambwira ko hari ahantu.
Lakini Roho ananiambia hivi,
Eh? Ariko tugiye gutera za haleluya
lakini tunaenda kushout haleluya
zo kugira ngo buri muntu
ili kila mtu
ubukene bukomeye
umaskini isiyo ya kawaida si kukosa pesa,
ntabwo ari amafaranga, ni ukudahagarara mu byawe.
ni kusiposimama kwa mambo yako.
Nuhagarara mu byawe, isi izagukurikira
Ukisimama kwa mambo yako, dunia itakufuata, pia ikupe pesa,
kandi iguheze amafaranga, kandi igushigikire, bagushigikire bakubashe, bagushigikire bakubwira ngo mwami.
pia ikusupport, wakusupport wakiku respect, wakifanya vizuri, wakisema mfalme.
Ubukene dufite si amafaranga,
Umaskini tuko nayo si pesa.
ubukene dufite ni uko tudahagaze mu mihamagaro yacu.
Umaskini tunao ni kusiposimama kwa wito wenu.
Buriya iyo uhagaze mu muhamagaro wawe,
Ukisimama kwa wito wako,
babwira akantu kamwe gakomeye.
acha niwaambie neno hili.
Nafunguye itorero
Nilifungua kanisa hapa Kitengela.
hano Kitengela, abantu tisebe nafunguye itorero, afunguye itorero,
Watu kusema amefungua kanisa, kanisa, mtoto huyo, wakina nani watamfuata?
akana kangana kuri, ese ni bande bagakurikira? Ese ni bande bakaja inyuma?
Wakina nani watamfuata?
Ese ni bande bakayoboka?
Wakina nani watamfuata?
Karakorwa n'isoni.
Atakuwa na aibu.
Naje nageze ahantu ubuzima buba limite,
Na mimi nilifika mahali nikakuwa na mpaka, lakini acha nikwambie yale yalinisaidia.
ariko tegera nkubwire icyamfashije, nuko naje gusanga nsanga mpagaze mu byanjye.
Niliona kwamba nimesimama kwa mambo yangu.
Buriya nubwo abantu bazagutuka,
Watu hadi wa kuabuse,
ariko wowe ubwawe ukaza kwisanga uhagaze mu byawe.
lakini wewe mwenyewe ujikute kwa mambo yako.
Hari amagambo abiri Imana yambwiye ntangiye kwibaza ibintu byinshi.
Kuna maneno mawili Mungu ameniambia nilipojiuswali mambo mengi.
Imana imbwira amagambo abiri akomeye,
Mungu akaniambia maneno mawili,
irambwira ngo umurimo si uwawe, ni uwanjye.
ikaniambia kazi si yako, ni ya kwangu.
Ngo gute?
Aje
Umurimo si uwawe se ibintu ni uwanjye.
kazi si yako wewe John au Seven, kazi ni yako.
Umutima wika mu nda, ati sawa,
Roho ikatulia, nikasema sawa,
niba noneho atari uwanje ari uw'Imana,
kama kazi si yangu ni ya kwake Mungu, acha Mungu aweze kujipigania.
reka Imana yigwanire. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ibyawe bizashigikirwa n'Imana gusa,
Mambo yako yatasaidiwa kipekee na Mungu, na Mungu atakapo support hayo,
kandi Imana nibishigikira, rubanda uzabajana uko wumva,
watu utawapeleka jinsi unataka,
kuko uzaba ubayoboresha ibyawe.
kwa maana unawa rule kulingana na yako.
Rero ndashaka ko dutera za haleluya nka zitatu,
Nataka tu shout haleluya kama tatu, na Mungu
kandi Imana yo mu ijuru ikora ibitangaza muri mwebwe mwicaye.
iweze kufanya maajabu nyinyi mmeketi hapa.
Ni ukuri tuve hano buri muntu ahawe ibyiwe,
Kwa hakika tutoke hapa kama kila mtu amepokea ya kwake, kila mtu akiwa ameingia kwa mambo yake, kila mtu ashaka kwa mambo yake.
buri muntu yinjira mu byiwe, buri muntu akandagiza ikirenge cye mu bye. Ndetse niba ubuzima bwawe bwari limite,
Kama maisha yako yalikuwa yamefika mpaka
ukaba ufite umuhamagaro ariko warabuze amafaranga,
na uko na ile mwito lakini umekosa pesa,
ukaba warabuze amahoro muri wewe,
umekosa amani kwako,
ukaba wumva uratwite wenda kubyara,
unajisikia uko mjamzito unataka kuzaa, tutashout haleluya ili wewe pia Mungu aweze kuyasaidia ya kwako.
turatera za haleluya kugira ngo nawe Imana yo mu ijuru igere mu zawe. Muhaguruke niba dutere za haleluya.
Asimameni tupige haleluya.
Abasore n'abajene, ibintu byose ni capu capu.
Vijana, kila kitu ni chap chap.
Imana ikorana n'abantu bari capu capu,
Mungu anawafanya na wale wako chap chap.
kandi iyo wabaye capu capu Imana iguterera ibyawe.
Na ukiwa chap chap Mungu anakurushia ya kwako.
Tuzamure ibiganza icyubahiro gusa.
Tumpe utukufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tugiye gutera haleluya, ndarangije ijambo.
Tunaenda kushout nikimalizia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ariko tugiye gutera za haleluya gutya,
Lakini tunaenda kushout haleluya hivi.
dutere za haleluya.
Tuna shout haleluya.
Ni ukuri ndabizi ko mufite ibibazo byinshi,
Najua mna problems mingi hapa na pale, na ninajua mmeingiliwa sana.
kandi ndabizi ko mwishimiwe cyane. Buriya Satani akunda abasore n'Imana ikunda abasore,
Najua kwamba shetani anapenda vijana na Mungu anawapenda, lakini kwa sasa acha mnikubalie katika kushout hizi haleluya.
ariko noneho munyemerere muri izi za haleluya. Ni ukuri ikindi kintu gikomeye cyane
Kwa hakika hii ni kitu sio kawaida.
nabibwiye Foursquare mu gitondo,
Nimewambia church au kwa Foursquare asubuhi, kuna mahali nilifika
hari ahantu nageze nsanga umurwayi araryamye ku gitanda ntazavuga.
nikakuta mgonjwa amelala katika kitanda na hawezi amka.
Noneho mpageze, abantu bari bicaye mu nzu,
Nilipofika hapo, Mahali walikuwa wameketi hapo kwa nyumba wakingojea nikuje niwaambie.
bategereje ko nza nkababwira. Kandi abantu ba kino gihe bakunda amahanuzi cyane kuruta Imana.
Watu wa siku hizi wanataka kuambiwa kuliko kusikiza Mungu.
Abantu ba kino gihe amahanuzi bayashize imbere.
Unabii wameweka mbele kuliko Mungu.
Ariko noneho mutekereze mbabwire ubuhanuzi bwa mbere
Lakini acha niwaambie unabii wa kwanza na mwenye tunaenda kufanya saa hizi, na uhakikisho nawapea ni kwamba shida yako nataka uchukue kile kitu imekushinda, uweze kuweka katika mianzo ya roho, na kama haijaitikiwa uniite katika simu
kandi tugiye gukora aya masaha, kandi ikimenyimenyi mbaheze ni uko ikibazo cyawe ndashaka ngo ugifate gutya: kijya kintu cyakunaniye ushyire ku ndiba y'umutima, hanyuma nikidasubizwa jewe uzampamagare kuri telefone umbwire ngo se cya kintu twasengeye ko kitagezweho,
uniambie kile kitu kwa mbona haikujibiwa,
uzanyomoze.
uweze kunichagua.
Ariko icyo nizeye neza, hari icyo tugiye kurema aka kanya.
Lakini kile nafahamu vizuri na naamini kuna kile tunataka kuweka.
Noneho mpageze
Nilipofika
barambwira ngo pasiteri sengera umuntu ararembye.
wakaniambia, "Pastor, ombea mtu ni mgonjwa sana."
Ndasenga, ndasenga, numva ntacyo Imana imbwiye kuri we.
Nikaomba, nikaomba, nikasikia Mungu hajaniambia neno.
Noneho ndasubira ndigabura.
Nikajirudia mwenyewe.
Nta bantu batuye aha,
Nikasema watu wanaishi hapa,
aba ni abanyamubiri kandi bashaka igitangaza cy'Imana.
hawa ni watu wa roho wa mwili na wanataka,
Nutababwira ko akize aba bantu,
usipowaambia kwamba mgonjwa huyu amepona,
nindababwira ko akize byibura mbabeshe,
nisipowaambia kwamba amepona, hii hadi niwadanganye.
ariko nzabigisha abasore noneho kugira ngo tugendane.
Nitawafunza ili tuweze kuendanisha.
Hari amahanuzi ubu nyine asigaye ahaba,
Kuna unabii iko sahihi,
kama mpanurira ngo ni gutya ni gutya na gutya,
nimtabirie huyu ni hivi na hivi.
noneho nabona ko bidaciye,
Nikiona haijakuwa,
kugira ngo nkwemeze neza
ili nikukubalishe vizuri, nitoe uchawi kama ngapi hivi, ili uweze ku be confirmed kwamba mimi nimefanya,
ngashambura uduheko tubiri kugira ngo ube neza ko ndi umuntu wawe, amaze bakamenya kugira ngo arye amafaranga neza.
ili aweze kukula pesa vizuri.
Ariko umva nkubwire umuntu wahagaze mu ijambo.
Lakini acha nikwambie, yule amesimama katika neno,
Noneho nabonye ikintu ngiye gukora,
niliona kile kitu naenda kufanya,
ndavuga ngo Imana ntabwo igomba kumbwira ijwi.
nikasema Mungu hafai kuniambia sauti.
Okay, Imana niba itambwiye ijwi ngomba gukora iki?
Kama Mungu hajaniambia nafaa kufanya nini,
Ije ngomba guhanura buno buzima nubwo Imana itambwiye,
mimi nafaa kutabiria uzima huu, lakini naweza kumwambia aweze kupona.
ariko ngomba kubwira uyu muntu agakira. Narababwiye, ndababwira ngo uyu muntu hari kuwa gatanu,
Nilimwambia ilikuwa Friday,
ndababwira ngo uyu muntu azaje kugeza kuwa gatatu ari hano yakora imirimo hano.
itakuwa Wednesday kama mtu huyu anafanya kazi.
Noneho bategereza ko mbabwira ngo Imana irambwiye.
Wakangojea niwaambie Mungu ameniambia.
Noneho naje kugeza kuwa gatatu
Nikamwambia akishafikisha Wednesday, kama hajasimama aweze kufanya kazi hapa na pale, unipigie simu.
atarahaguruka ngo akore imirimo ye, muzampamagare. Muzi ikintu nakoze?
Mnafahamu yale nilifanya.
Namenye ko mfite Imana.
Nilijua kwamba nina Mungu.
Eliya ikintu yakoze, ntabwo yahagaritse imvura imyaka 3 n'amezi 6
Eliya hakusimamisha mvua kwa maana Mungu alimwambia.
ngo Imana yamubwiye. Ntawe Bibiliya itubwira ko Imana